Kwa mchezaji wa klabu ya Gor Mahia, yaani ni mchezaji mwenye tajriba na talanta ya hali ya juu kabisa. Timu Chungwa mabao mawili, Team Selector hamna kitu. Mabadiliko yanafanyika hapa, 27 anaingia. Itakuwa naweza tu kukujuza nani anakwenda nje kabisa. Amekwisha toka na upande wa pili, 27 anaingia. Wanaanza Team Select wakiwa wapo chini mabao 2-0. Mchuano huu ulipoanza, Team Select walionekana kuwa na vijana imara, Team Chungwa kama wameshibashiba kiasi, lakini kutokana na ustadi na uweledi wa kucheza pamoja wapo kifua mbele siku ya leo. Abdurrahman Mwinyi, kipa wa zamani Bandari FC, anaicheza kwake 17, inarudishwa tena kwake Ali Abondo, anaileta huku jezi nambari 31 mgongoni, anakwenda kuichukua nani? Jezi nambari 24 Aste Aste, kama vile ataki, anairudisha tena kwake Ali Abondo. Geresha ya kwanza, ya pili, badilisha mitabendi, Sadakta piga pasi iliyokwenda shule kwake Wanyama Moses, anaiweka kwake Otiende Amolo, rudisha kwake jezi nambari 2 Simio Brian, anachenga ya kwanza, Minya Team Select anakataa, ruka tikitaka, ngoma bado ipo kiwanjani, tuliza ngoma ile sasa. Beki hapa, geresha ya kwanza anapiga pasi Mafyongo, anaichukua Team Selector, wanajaribu kupiga bismillahi katikati mwa kiwanja. Team Selector anaicheza pale sasa, Andrea Mwalala yupo chini, madhambi yanafanyika. Wanaanza haraka na upesi Team Selector. Kikosi tu ambacho kimesheheni wachezaji wa zamani, wakufunzi wa haraka na upesi Team Selector. Kikosi tu ambacho kimesheheni wachezaji wa zamani, wakufunzi wa amuzi kama vile Mariga pamoja na maafisa kutoka shirikisho la soka nchini Kenya. Zinapigwa pasi kwake 28. Geresha ya kwanza chenga inakubali, anatafutwa Wycliffe Mariga. Mariga anaingia, ngoma inaanguka kwenye miguu ya Abdurrahman Mwinyi, anabadilisha kwake jezi nambari 31 kwa faida ya timu Chungwa. Ali jamani, amekuwa mwiba kwa Team Selector, amewapa wakati mgumu viungo wakati na walinzi wa Team Selector. Talanta kwelikweli, anapiga pasi kule, mambo anakataa, ngoma anakwenda kuichukua kipa hapa Jojo Ouma. Wanaiweka chini kwa chini sasa, badilisha mitabendi Team Select, huku dakika zikizidi kukatika kunako Estadio de Mbaraki, kiwanja pekee ndani ya jiji la Mombasa. Kwake jezi nambari 24 wanapiga tu danadana za hapa na pale. Kumbuka baada ya hapa mechi babu kubwa kabisa, miamba wa soka kunako taifa la Kenya Gor Mahia dhidi ya vijana wa hapa nyumbani, klabu pekee kutoka pwani inayokipiga ndani ya Kenyan Premier League Bandari FC itakuwa anaweza kupigania ubingwa wa ODM Cup at 20. Mshindi anakwenda nyumbani na 1 million, lakini wazito ambao wako hapa bado tunajua mambo yatakuwa mazito zaidi. Haya, anaiweka tena kumtafuta Wycliffe. Wycliffe kwake Otieno, anachenga 1 2 3, mwisho anajichenga mwenyewe, anawaambia jamani, kunradhi, ndio hali ya mpira. Ali Abondo anakuwa nyota wa mchezo siku ya leo. Ali na mpira anajaribu tu kuhesabu kama afisa wa kliniki, lakini anaamua kurudisha nyuma kupanga hisabati upya, anarudishiwa tena Ali, anaiweka tena kwake, jaribu kupiga pasi 12 mgongoni, wanaupanga tu timu Chungwa pole pole, tayari wapo mbele mabao 2-0. Unaambiwa Chungwa wanaongoza kila pahali, na ndio maana kwenye mechi siku ya leo Chungwa vile vile inaongoza. Nyuma kipaza sauti, beki wa kimataifa, presenter wa kitaa Yaman, presenter Athmana, ikiwa nakwenda tu kutafuta tama la maji, nipo na mwenzangu Abdul Sindimba kutoka Kisauni, takuwa anaweza tu kushuka papa hapa. Jezi nambari 9 Bagio Otieno. Otieno anapiga pasi, tuliza maridadi, Mafyongo wanaichukua sasa timu Chungwa katikati mwa kiwanja.
Zinapigwa pasi polepole pole, aste aste, lakini mambo anakataa. Chukua tena team selector, anaingia sasa timu Chungwa, piga pasi za hapa na pale. Ali Abondo anamgeuza na yes, anageuka. Jezi nambari 36 kwake Otieno Amolo, anatafutwa nani hapa? Jezi nambari 12 Wanyama Moses, 17 Odhiambo Godfrey, inapigwa huku lakini kipa anafanyaje hapa? Ngoma inakwisha kwenda nje, wanakuja kurusha haraka na upesi wanachungwa. Muda huo huo mabadiliko yanafanyika. Abdul Sindimba, tende kazi.
Asante, asante presenter Atman, asante sana. Kipindi ni cha pili, wadakua soka wanakiita second half, kile kipindi cha kuteseka, kipindi cha maharibi ya roho, kipindi tukutane tena panapo majaliwa Mungu akipenda. Mimi naitwa Abdul Sindimba, unaweza kuniita balozi wa Kiswahili. Nitakuhadithi kitu kilichosalia kuhakikisha kuwa kila kitu kinakuwa sawa kama sahani na kawa. Tayari timu Chungwa ama nakusema timu ya ODM iko mbele, kifua mbele, bao 2, huku timu Select ukiwa na mlima mzito wa Kilimanjaro kuupanda. Haya, dana dana zinapigwa katika viwanja hivi vya Mbaraki. Mashabiki wanazidi kumiminika katika uwanja huu kwa kazi nzuri ambayo kwamba inatukuka kwa chama chetu cha takriban miaka 20 ya miaka ya ODM ikiongoza na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, bila kusahau na deputy party leader wake His Excellency Abdulswamad Sharif Nassir ambaye ni gavana wa Mombasa 001, ambaye kwamba ameshafika katika viwanja hivi kuhakikisha kuwa maadhimisho ya miaka 20 ya chama chetu pendwa nchini Kenya ya ODM inakwenda sawa kama kawa. Haya, tuliza vizuri kabisa. Yes, 19 mgongoni, anatoa blind pass, inashika mpira na kwa mwingine toka nje kwenda kurusha, kwenda kurusha, wanakwenda kurusha vijana wa ODM tayari ambao kwamba wako mbele, kifua mbele, bao 2, huku team Select kama nilivyokuambia mwanzo wana mlima mzito wa kupanda. Watakomboa namna gani? Nafasi wanaipata team Select hawa, namna gani atafanya? Anajaza vizuri, lakini inakuwa dhamira nzuri, lakini matokeo yanakuwa ovyo. Haya, weka goal kick pale vizuri kabisa, unaanza goal kick fupi kabisa huku, anaweka vizuri kabisa, anaitwa Nasir Solomon. Nasir Solomon, jezi 19 mgongoni. Mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, mpira umekamilika, mpira umetamatika. Sasa tunakwenda katika ile mapumziko ambayo kwamba tunakwenda kusubiria match kubwa kabisa, Bandari vijana wa nyumbani ambao kwamba wanakuambia karibu katika uwanja wa Shakahola. Kama upendi raha usije Mombasa dhidi ya Gor Mahia panapo muda ukifika. Mimi naitwa Abdul Sindimba, unaweza kuniita balozi wa Kiswahili, DJ Spider.
Sini wa baba.